Naam, waligani yetu wa Fetty Media, ni muda mwingine huu tunakuja kukutana tena hapa Fetty Media. Yepi yaliyotuonyesha kwa muda huu ni kubwa kuliko anaweza kusema ni tanzia kwa taifa lote la Tanzania, lakini kwa industry ya burudani. Baada ya kuondokewa na mwanadada aliyekuwa mtangazaji wa media ya Wasafi FM kipindi cha Mashamsham. Ni mtu aliyeanza harakati zake za utangazaji toka miaka ya nyuma huko, lakini alikuja kupata umaarufu mkubwa sana baada ya kujiunga na Times FM na baada ya hapo kuingia katika media kubwa hapa Tanzania, nazungumzia Wasafi FM. Jioni ya leo tumepokea taarifa nzito ngumu ambazo zimeumiza mioyo ya watu wengi sana, ikiwepo wanafamilia wa Wasafi, nazungumzia WCB yote kwa ujumla, pamoja na watu mashuhuri mbalimbali, waigizaji, wanamuziki pamoja na watangazaji wenzie kutoka media tofauti tofauti juu ya kifo hicho cha Dida Shaibu, na chanzo kinasemekana ni tatizo la moyo, japokuwa bado hatujapata taarifa iliyo kamili ikihusiana na kifo chake ndugu yetu huyo, mama wa mtoto mmoja aliyekuwa mke wa baadhi ya viongozi kama ndugu yetu huyu meya wa jiji la Dar es Salaam. Walifunga ndoa, lakini kwa bahati sio njema wakaachana. Umeona, lakini kuna mengi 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 mno ambayo watu wanazidi kumkumbuka na wengi wamepokea kwa majonzi na masikitiko makubwa wakitizama zile klipu zake akiwa anazungumza, akiwa anatangaza. Alikuwa ni mtu charming sana, mtu mwenye kupenda watu, mtu mwenye kuwachana watu. Yaani alikuwa ni mtu ambaye sio wa kuficha ficha vitu kwamba kuogopa pengine huyu mtu atanifikia nini. Alikuwa ni mtu wa kwenda straight kabisa. Nimemjua kwa muda mchache sana, lakini kwa muda huo mchache nimekuwa nikimsoma ni mtu wa namna gani. So tuendelee kuwapa pole ndugu zetu wa Wasafi FM na Wasafi kwa ujumla, lakini ikawa ni pole kwa watangazaji mbalimbali wa media tofauti tofauti, blog tofauti tofauti, lakini pia kwa ndugu jamaa marafiki ambao wamekuwa karibu na mwanadada huyo Dida Shaibu toka kipindi ambacho anajitafuta mpaka alipokuja kujipata na kupata umaarufu mkubwa katika media tofauti tofauti ambazo anafanya nazo kazi, lakini vile vile kwa watu majirani, ndugu na familia ambayo ni imehusika kwa moja nyingine kumkuza ndugu yetu huyo Dida Shaibu mpaka sisi wengine kuja kumuelewa kwamba ni mtu ambaye anafanya kitu hiki na hiki na hiki kwa ndugu zake wa karibu. Na isivyo bahati njema alitangulia kumzika mzazi wake wa kike, na leo hii tunazungumzia hapa yeye amefariki. Ni yapi ya kujifunza hapo? Maisha ya duniani ni mafupi mno. Tusijidanganye na mali, tusijidanganye na hali yoyote ile ya kimaisha ambayo mtu unakuwa unaishi. Pesa, magari, viwanja na vitu vingine vingi vyote tutaviacha hapa hapa duniani kama tulivyovikuta. Lipi tutakuwa tunaondoka nalo? Wanakuambia katika imani tunasisitizwa tuandae kesho yetu, tuandae makao yetu huko tunakokwenda. Si kwa kutafuta pesa nyingi au kwa kuwa ni mtu wa kufanya kazi sana ili ndio tutengeneze makazi huko baada ya kifo. Hapana, inabidi tuwe ni watu wa kujitoa katika kila hali, tuwe ni watu wa kushirikiana na watu, tuwe ni watu wa upendo, tuwe ni watu wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya yale tu yampendezayo Mwenyezi Mungu. Sometimes kwa binadamu inakuwa ni ngumu sana kufanya kila kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu au kufanya kila kitu ambacho kinawapendeza wanadamu, lakini kwa nafasi ambayo tunakuwa tunaipata tufanye hata asilimia, katika asilimia 100 tufanye hata asilimia 50, kama sio 50 hata 40 yale mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Zilianza kuzuka mtetesi tu kwamba dada yetu hatumuoni kwenye kipindi, hatumsikii, tatizo nini hivi na vile, na baadhi ya media fulani au account fulani ikaanza kuvujisha vitu kwamba dada yetu yuko katika hali mahututi, anaumwa hivi na vile. Bado watu tulikuwa hatujaamini, na tukijaribu kupita katika account yake ya Instagram, sababu alikuwa ni mtu wa kushare sana vitu katika account yake ya Instagram, hatukubahatika kuona new post kama tulivyokuwa tukimzoea akienda hoteli, akienda sehemu yoyote, maybe akisafiri na mwanae, lakini Kwa kipindi kama cha wiki hivi hatukubahatika kusikia sauti yake, hatukubahatika kuona posti yake yote mpya ambayo ikiashiria ndugu zangu niko mzima wa afya na nini na vitu vingine vingi vingi ambavyo tulikuwa tumezoea kutoka kwake. Ndugu zangu na Fetty Media, Fetty Media ni media ambayo inaleta habari tofauti tofauti, habari za michezo, mikasa, burudani na breaking news muhimu kama hizi ambazo wewe mdau wa Fetty Media unalazimika, unapaswa kuzipata. Haijalishi ni muda gani, iwe usiku wa manane, iwe asubuhi, iwe sehemu gani, una deserve kupata hizi habari. Cha msingi tu ni kuendelea kukuomba uendelee kuwa na sisi. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, subscribe, turn on notification ili mradi uendelee kupata mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea huku na kule, especially swala kama hili ambalo limekuwa ni majonzi makubwa sana kwa Tanzania yetu, kwa sababu ukipita pita katika mitandao ya kijamii, katika akaunti mbalimbali za watu wakubwa, wengi wameisha kuguswa na jambo hili la kufiwa au la kuondokewa na mpenzi huyu, mwanahabari mashuhuri kabisa ambaye alikuwa anaungurumisha vizuri vipindi vyake, watu walikuwa wanapenda kutokana na ubunifu wake ambao ameufanya mpaka ikafikia hatua ya WCB Wasafi kumchukua kumweka katika redio yake. Si jambo dogo, kutokana na mengi makubwa ambayo alikuwa ameyafanya na kuwa mbunifu, akaona ngoja tumlete huku WCB, anatufaa kwa kazi yetu hapa kwa ajili ya kuwahabarisha Watanzania. Lakini wanakwambia kazi ya Mungu haina makosa. Tuendelee kumwombea apate kauli thabiti huko anakoelekea, na ni safari ya kila mmoja. Tusikate tamaa au sio watu wa kufadhaika. Tuendelee kumwombea mwenzetu ambaye ametangulia, lakini vile tuendelee kuishi maisha ambayo na sisi leo na kesho likitokea kutokea, kwa sababu hatujui siku wala saa wala muda kwamba ni lini nitaondoka ulimwenguni, ni lini, ni wapi nitakutana na hiyo hali kwamba ndo itakuwa siku yangu ya mwisho. Hakuna mtu ambaye anafahamu kwamba ndugu yetu huyu angepata kufia huko alikofia. Hakuna mtu ambaye alifikiri pengine angekufa mwezi huu wa Oktoba tarehe hizi za mwanzoni. Hakuna mtu ambaye alikuwa amefikiria kwamba mwaka huu 2024 miisho ya mwezi, miisho ya mwaka hii kuelekea 2025 kwamba ndugu yetu huyu Dida Shaibu angepata kututoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji kuendelea kujifunza na tunahitaji kukumbuka. Inapokuja kutoka swali inazidi kutukumbusha vitu kwamba okay, kumbe kuna safari ya kifo, tunahitaji tujiandae ndugu zangu wa Tanzania na msio wa Tanzania, tuendelee kushikamana, kupendana, tusiwe na roho za chuki, kwa sababu pia unaweza ukafa huko na kinyongo inakuwa haipendezi. Ufe mtu ukiwa safi, japokuwa ndio hivyo, hujui muda na wakati. Ndio maana tunakumbushwa kuomba toba kila tunapolala na kuamka, kumwomba Mungu aendelee kutusamehe yale tulikuwa tumeyatenda, na tunapoamka kwanza asubuhi tunaomba Mungu atufungulie tuanze siku upya tukiwa safi kabisa na mioyo yetu. Ni mengi sana ambayo sasa hivi yataibuka, watazusha mengi, watazungumza mengi sana, lakini la kutokea limetokea. Tuendelee kumwombea safari yake hiyo, lakini kumbuka kwamba hiyo safari ni ya kila mtu atakutana nayo. Kwa lolote ambayo itakuwa inatokea, tutakupostia hapa Fetty.